Nimeanzisha kibiashara changu kidogo hiki, naomba utie baraka ili mambo yaweze kwenda. Utakuja kuona maajabu, mwisho unakuja kusema nimeyapatia, kumbe ni vile vikao vya kheri ulivyokuwa unakaa. Tumuombe Allah tabaraka wa taala ajalie kheri na baraka, na kila mwenye matatizo Allah aweze kumuondolea. Tunaendelea na tafsiri ya surati Yasin. Kama tulivyosema jana kwamba surati Yasin ina fadhila nyingi sana. Kama ukiweza, jitahidi familia yako uihifadhishe hii surati Yasin, waihifadhi, ili hata ikitokea umefikwa na ule muda wa kutokwa na roho, una mwanao tu, mpo wawili, anakusomea. Isiwe lazima kwenda kumtafuta shekhe wapi kule aje asome. Ikipatikana shekhe kheri, lakini mtoto mwenyewe asome. Allah amlipe kila la kheri baba yangu, alinifanyia tahdhir, alinihimiza kipindi hicho mdogo mdogo, akaniahidi dau la hela. Kipindi cha utoto ukiambiwa hela jambo zuri, akaniambia nakupa kazi, nakupa wiki hizi mbili, ukihifadhi surati Yasini kuna hela nakupa. Shekhe, wiki mbili hazikufika, yaani kama zimezidi zile siku 7 8. Nikaenda pale nakwambia siku hiyo anafika, tunamwambia mzee tayari, naomba hela yangu. Ananiambia soma kwanza. Alhamdulillah, nikaanza kufanya nini? Kusoma. Kama tunawaahidi watoto kwamba ukipata ufaulu mzuri shuleni nakupa kitu fulani, muhimize pia katika masala haya ya kheri. Kwa hivyo surati Yasin ni miongoni mwa sura muhimu sana, tujitahidi tuweze kuzihifadhi insha Allah ili tupate zile kheri zake. Miongoni mwa fadhila za surati Yasin, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min mayitin, hakuna maiti yoyote, yuqra'u alaihi Yasin, akasomewa maiti huyo juu yake surati Yasin, illa hawana Allahu alaihi, isipokuwa Allah atampunguzia yale maumivu ya kutokwa na roho. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qaraa Yasin fi laila, yoyote atakayesoma Yasini usiku, usiku kama kuna ubaba wako na samaki umekula, unasema hapa siendi kulala, kwanza nifanye nini? Nisome surati Yasin. Ibtighaa wajhi llah, kalifanya hilo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Ghafara Allahu lahu, Allah tabaraka wa taala atamsamehe madhambi yake fi tilka laila, katika usiku huo. Ukisoma hii usiku Allah anakusamehe. Na kwa nini asikusamehe wakati sura uliyoisoma kwanza ni katika Qur'ani, hata isingekuwa Yasini, lakini ile kuisoma Qur'ani kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah utasamehewa. Pia mapokezi mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna fil Qur'an, tuiache hii, inna likulli shay'in qalb, hakika kila kitu kina moyo. Sisimizi ana moyo yule, unavyomuona na ule udogo wake ule, lakini ana moyo yule. Jini lina moyo. Usiulize huo moyo upo upande gani, kwa sababu kuna watu wana maswali mahodari sana. Kila kitu ukiuliza, fimbo ya Nabii Musa anakuuliza ilikuwa ya mti gani. Shekhe kutoka kule mpaka huku kwetu Tuangoma unauliza fimbo ya Musa, lakini mimi ukiniuliza jibu nitakupa. Ukija ukiniuliza ni ya mti gani, jibu nitakupa, kwa sababu sitasoma kwenye vitabu. Ila swali hilo naliuliza ili upate nini? Sasa katika hali kama hiyo, anasema kila kitu kina moyo, mwanadamu naye ana moyo. Anasema wa qalbul Qur'an Yasin, na moyo wa Qur'an ni surati Yasin. Napozungumza moyo, wale waliokuwa wanahudhuria darasa ya mwaka jana, nilisomesha somo la science hapo, mnakumbuka fiziaul Qur'an, science ya Qur'an. Jana, mwaka jana darasa ilikuwa nafundisha hivyo.
Tuliusoma moyo na hali zake zote, labda kama mmesahau ile thamani ya moyo katika kuendesha mwili wa mwanadamu. Na Yasini ina thamani kubwa sana katika Qur'ani nzima. Unaona Qur'ani inafanya kazi, miongoni mwa viungo muhimu kinachofanya kazi ni nini? Ni surati Yasini. Utaiachaje? Ukipata wasa isome, isome. Ina fadhila nyingi kama nilivyosema. Tutaendelea inshallah kujuzana kidogo kidogo, hizo leo zitoshe. Kumsomea maiti, kusoma usiku, lakini kujua kwamba Yasini ni thamani yake ni kama moyo kwenye mwili wa mwanadamu. Allah tufanyie wepesi. Allah tabaraka wa taala anatueleza kuhusiana na hali ya wale watu ambao wamefikishiwa ujumbe wakawa wameghafirika. Ujumbe huu Allah anaeleza, anasema kwamba hawa watu ambao wao wanatakiwa kufikishiwa ujumbe wa Qur'ani ni kwamba wazee wao hawakupata muonyaji, hawakuonywa, fahum ghafilun, kwa hivyo wakawa ni wenye kufanya nini? Kughafirika. Sasa Allah akaeleza akasema, laqad haqqa alqawlu, hakika imewajibika, limewajibika neno. Haqa maana yake wajaba, hakika limewajibika neno ala aktharihim, kwa wengi wao. Ukiona hao wazee hao wao hawajafuata njia, kilichowasumbua wao kwa sababu kuna laana. Kwa sababu mtu anaweza kauliza swali, kwani hawa wazee wao imekuwaje na wao wapotee? Kwa sababu kwao wao kuna kitu kizito, kitu ambacho Allah anasema laqad haqqa alqawlu ala aktharihim, imewajibika kwao wao kauli. Kauli yenyewe ni ipi? Ni ile kauli Allah aliposema la amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in, tutaijaza jahannam kuwajaza watu na majini, watajazwa katika moto wa jahannam. Kwa hivyo na hao wazee ambao hawakuonyeka wakaamua kufuata matamanio ya nafsi, kauli imeshawajibika kwamba watajazwa kwenye moto wa jahannam, na Allah tuepushe na hilo. Hakuna mbabe anauweza moto. Na leo ukipewa kazi tu ya kuambiwa usimame juani, kama zama za Mtume, kuna sahaba mmoja alienda akamwambia, ya Rasulullah, kuna mtu kaweka nadhiri ya kusimama juani kutwa mzima. Mtume akamwambia achana na hiyo nadhiri hiyo, hilo jambo halipo kwenye sheria, napata madhara. Kwa hivyo mtu leo hata mwanao ukimweka juani pale, umemwanika pale, siku ya kwanza, siku ya pili, shekhe, watu watakuja, wewe mzee una roho mbaya sana, sio kwa hali hii unayoifanya. Kwa hivyo jahannam la naqwa ala nar, sisi hatuna mwenye uwezo na nguvu ya kuweza kuhimili moto wa jahannam. Moto wa jahannam ni mkali ambao mithili yake hakuna. Huu tunaotumia sisi ni jivu, umechujwa katika mito, riwaya nyingine inaweza mito 70. Yaani ule moto umechukuliwa kaa moja kwenye jahannam, likapelekwa kwenye mto mmoja, likatolewa kwenye mto mwingine. Ile mito baada ya kusafishwa kwenye ile mito, ndio lile kaa lilozimwazimwa lile, ndio tukaletewa sisi katika mgongo wa nini, wa ardhi, sehemu ndogo kabisa ya moto huu tutumie. Sasa jahannam tutaiweza vipi? Kwa hivyo Allah tuepushe na hilo. Anasema ala aktharihim, kwa wengi wao, fahum la yu'minun, kwa hivyo hawaamini. Ai al aktharu, wengi wao. Allah akaeleza sababu yao, kwa sababu leo unaposema mtu unampeleka jela miaka 10 lazima utoe sababu. Sasa hawa watu hawa sababu yao nini? Hali yao ipoje mpaka wasiamini? Kuna kitu gani kilichowazuia kutokuamini? Allah akasema inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan, Hakika tumefanya, tumejalia kwenye shingo zao minyororo. Shingo hizi, watu wa elimu ya balagha wanasema hapa imetumika tamthili, ni mfano. Yani mfano wao ni kama mfano wa mtu aliyefungwa minyororo, lichukuliwe nyororo lizungushwe kwenye shingo, na kuzungushwa kwake sio mara moja mara mbili. Fahia ila al-adhqani, kule kuzungushwa likaenda ule unene wake likafika mpaka kwenye kidevu hapa. Haya, mtu akishazungushwa nyororo lile kwa wingi likafika kwenye kidevu, anaweza kainamisha kichwa? Hawezi kuinamisha kichwa. Akitaka kunyanyua hivi atanyanyua? Hawezi kunyanyua, kwa sababu huku minyororo ile inakuwa imembana na upande huu pia wa mbele kwenye kidevu hawezi kufanya hivyo. Anasema fahum muqmahun, basi wao ni wenye kunyanyua vichwa vyao. Hali yao wanayoishi nayo ni hali ya kunyanyua vichwa vyao namna hii. Imefananishwa hivi kwa sababu gani? Ipewe mfano huu. Anasema jambo hili walivyofanywa, rafiuna ruusahum au ruusuhum kwa fa'il, rafiuna ruusuhum ni wenye kunyanyua vichwa vyao, vichwa vipo juu juu. La yastati'una khafdaha, hawawezi kufanya nini? Kule kuviinamisha vichwa vyao. Wa hadha tamthil, na huu ni mfano uliotajwa. Wal muradu, na muradi wake, annahum, kwamba wao la yadhanuna lilimani, hawawezi wakatinda kwenda kwenye imani, yani kule kuitikadi imani. Wala yakhda'una ruusuhum, na wala hawawezi wakainamisha vichwa vyao kwa unyenyekevu lahu, yani kwa ajili ya kumwogopa Mola wao. Haya, jiulize kwa mfano, ndio umefungwa hayo manyororo hapo, ukitaka kusujudu utasujudu vipi? Hii ni tamthili ya kwamba wao ni watu ambao hawawezi wakainamisha vichwa. Na Waarabu katika misemo yao wakisema mtu huyu hainamishi kichwa, ina maana huyu ana kibri, hataki kujishusha. Lakini pia ndani ya Suratul Mulk Allah aliuliza swali akasema hivi, afaman yamshi mukiban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, hivi mtu anayetembea kwenye njia akiwa amefudikiza kichwa chake chini, atizama chini tu, hivi huyu atakuwa ameongoka zaidi au yule anayetembea akiwa sawa sawa? Jawabu lake ni kwamba anayetembea akiwa sawa sawa ataona bodaboda iko wapi, gari liko wapi, ataenda salama. Haya, ikiwa anayetizama chini moja kwa moja hawezi akasalimika kwenye njia. Haya, anayetembea njiani akiwa tizama juu tu, ina maana huyu ni mtu ambaye tabia yake yeye hataki kuangalia sheria za Allah, kichwa chake kinatizama juu juu namna hiyo. Kwa hivyo hawa watu hawa kutokana na tabia yao hiyo ya kiburi, kuto kujishusha, kuto kuinamisha vichwa vyao kwa ajili ya kunyenyekea kwa Mola wao, hilo jambo ndio likasababisha wao waingie kwenye hii laana ya kuambiwa la amla anna jahannam min aljinnati wan nasi ajma'in, wataingia katika moto wa jahannam kwa sababu ya kiburi chao. Na Allah akasema waja'alna min baini aydihim saddan, tukajalia mbele yao kukawa kuna kizuizi. Yani mbele yao kwa sababu ya zile dhambi zao, sio kama Allah anawaonea, kwa sababu ya dhambi zao mbele yao wakafanyiwa kizuizi. Wa min khalfihim saddan, na upande wao wa nyuma vile vile wakawekewa kizuizi. Kizuizi hiki walichowekewa, fa aghshaynahum, Allah anasema baada ya kuweka kizuizi mbele na nyuma, fa aghshaynahum, tukayafunika macho yao, macho yao yakapigwa upofu. Haya, hizi sheria ndo zimewekwa mbele yako, tufanye kama ndio sheria, na upande huu wa nyuma yako, halafu wewe macho yakapofolewa. Unapoenda kule utajuaje kwamba nipite wapi ili nisiingie katika hii hima, ule ukuta uliowekwa? Kwa Kwa hivyo mfano wao wakawa sasa ni watu ambao wanatembea, akifika kule kwa sababu ni kipofu, akiugonga ukuta anageuza, anarudi tena, akirudi nyuma huku tena anagonga ukuta, kwa sababu wao hawana sheria inayowaongoza, macho yamepofolewa, hawaoni. Fahum la yubsirun, kwa hivyo wao wakawa hawaoni tena. Hii ni hali ambayo imewakuta watu hao, Allah amewafanya hivyo. Na Allah tabaraka wa taala akaeleza akamwambia Mtume, pamoja na juhudi yako unayoifanya kuwalingania watu wa namna hiyo, kwenye mgongo wa ardhi kuna watu shekhe wameshapigwa muhuri, yani neno limeshathibiti kwamba huyu ufanye utakavyofanya, lakini huyu moto unamhusu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, wewe usipate tabu, wasawaun alaihim andhartahum, ni sawasawa juu yao umewaonya, unaweza ukafanya juhudi ya kuwaonya, am lam tundhirhum, au hukuwaonya, la yu'minun, hawawezi wakaamini, hawatoamini kwa sababu tayari wameshaingia, wameshapigwa muhuri nyoyo zao. Na hapa ndugu zangu kuna somo. Somo lililopo hapa ni kwamba ile tabia ya kudumisha maasi, hebu tufanye utaratibu wa kuacha. Unajua dhambi kadri unavyofanya unafikia kipindi na wewe unakomaa. Kama vile unavyoona mvutaji wa sigara, akivuta ile sigara inafika kipindi hawezi tena, na ataenda kuthibitishwa na madaktari, ataambiwa huyu bwana asiache tena kuvuta sigara. Sasa kuna watu na wao kwenye madhambi anafanya madhambi yeye, mpaka inafika kipindi Allah anasema huyu sasa asiache hii dhambi, kashapigwa muhuri huyu. Kama ni fitna ni fitna tu. Unaweza ukamkuta mtu mashallah anavyopendeza, unaweza ukasema huyu mtu bwana, lakini kwa sababu ya dhambi yake kashapigwa muhuri, sema wewe utakavyosema. Tena mwingine na kiburi chake, kama akiwa na visilaha silaha, basi njia hiyo ndo anaitumia. Kuna wengine shekhe, hata ukitoa mawaidha tunakutana na vingi. Mtu ushasema lile ambalo linamgusa, halafu ana uchawi wake wa mwaka 72, anasema sasa huu tangu babu yangu aniachie sijamjaribu mtu, huyu shekhe nitaanza naye huyu. Kwa nini aseme mambo yetu? Sasa huyu kashapigwa muhuri kwenye ile dhambi. Kwa hivyo inafikia kipindi yeye hata ukisema anaumia ndani ya moyo. Na ukija kuona kuna dhambi unaifanya, halafu ukiambiwa ile dhambi moyo hauumi. Maana muumini akiambiwa moyo huwa unauma, ila wewe unakimbilia kumchukia anayesema. Shekhe, kana mashaka, inawezekana tayari muhuri huo. Watu walishapigwa muhuri, kwa hivyo hawatoamini watu wa namna hiyo, hata ufanye juhudi namna gani. Shekhe mmoja niliwahi kumsikia anasema, unaweza ukaenda kwenye mji unafanya dawa, unaona wazee hawaelewi. Anasema basi juhudi yako unaweza ukafa bila kupata hata mfuasi mmoja, au ukapata wachache kama Nuhu. Anasema juhudi yako ipeleke sana kwa hawa watoto hao, washapigwa muhuri hao. Shekhe alikuwa anasema hao ukiona wewe kila unavyofanya bado hao tayari hao. Sasa ndo Mtume anaambiwa wasawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, hawatoamini hao. Kwa sababu gani? Ndugu zangu, kuamini kunataka sababu. Ndio maana katika watu wanaotakiwa kuwaheshimu ni mtu anayeitwa mu'min. Ukimuona mtu yeyote ana sifa ya imani anakuja msikitini, ni mtu wa kheri, anatoa, anafunga, anawasaidia jirani zake katika maswaibu mbalimbali, sio pesa tu, mitihani mbalimbali anawasaidia. Shekhe, mtu huyu mheshimu sana, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anaeleza, anasema innama tundhiru man ittabaa dhikr, hakika si vinginevyo wewe Muhammad unaweza ukamuonya yule mtu ambaye anafata ukumbusho. Mtu anayefata ukumbusho huyo ndo unaweza ukamwambia mzee, hili bwana halifai, hili jambo ni haramu, halifai, akakuelewa.
Lakini kama hafati ukumbusho, anafata matamanio yake, huyu mtu huwezi ukamuonya. Ndio maana nikasema ukimuona mtu anaweza kaambiwa acha, akaacha. Jua huyu mtu katengeneza mazingira, kauandaa moyo wake kupokea haki. Na ndivyo tunavyotakiwa tuwe, ndugu zangu. Kila mmoja akikaa autengeneze moyo wake kwa ajili ya kupokea haki. Wanadamu tunazidiana, huwezi ukapewa yote. Allah anaweza akakujalia una cheo kikubwa, lakini Allah akakunyima ilmu. Anapokuambia mtu mwenye ilmu, bwana ndugu yangu, hili unalolifanya hili kwa Mola, hili silo, iwa mpole. Na wewe mwenye ilmu yako kubwa ya dini, kuna watu Allah amewajalia busara, wazee wanaweza wakaja akakwambia, kijana, jitahidi bwana kwenye jambo hili, hebu pitisha hapa na pale. Useme hapana bwana, mimi nimepewa ilmu, mtaniambia nini? Kila mmoja ana kile ambacho amepewa na kuna kile ambacho amekosa. Huwezi ukapewa vyote. Kwa hivyo tuwe na tabia ya kuandaa nyoyo zetu. Ifikie kipindi kwenye uchamungu wetu, hata mwanao wa kumzaa akikwambia, bwana baba, hili unalolifanya hili kwa mujibu wa sheria tumesoma sisi madrasa, tumeambiwa hili jambo halifai, basi kidogo uwe mpole. Nakumbuka katika harakati za kidawa, kuna sehemu moja tulienda na yule mzee alishafariki, Allah msamehe. Jambo alilofanya lilikuwa ni jambo zito sana. Katika dawa yetu tunazunguka tena nyumba yake yeye, akifagia lile eneo lake la nyumba yake, anafagia na eneo la msikiti. Tukenda pale katika ile safari yetu, kuna kijana mmoja anaitwa Uthmani, ni katika wajukuu zake. Sasa siku hiyo katika yale masuala ya kidawa, mzungumzaji akawa ni huyo mjukuu wake. Mzee alikuwa na miaka kama 80, nafika 80. Fika pale akamwambia babu, bwana tumekuja. Ehe, mnasemaje? Bwana sisi tumekuja babu, unajua haya mambo ya kukumbushana kuhusiana na swala. Na kweli mimi mzee sijawahi kumuona akiswali. Nyumbani kwao na kwa babu yangu mimi mzaa baba, katikati tu kuna nyumba moja tu tunamuona. Neno lilomtoka yule mzee, akamwambia yule kijana, sikiliza, huo msikiti mnaoswalia kwanza tumejenga sisi huo msikiti huo. Na kweli nikachukua historia kwamba zamani huko wao ndo walienda kukata miti huko polini, wakaja wakaujenga. Na kazi nyingine aloifanya, kuna jeneza pale msikitini la kuzikia watu, yeye ndo fundi alolichonga. Hizo ndo kheri zake. Akamwambia babu, sawa, lakini pamoja na hilo la kujenga msikiti, ule msikiti ule inabidi wewe uende. Neno la pili likamtoka, anamwambia sikiliza, mimi nilishaswali kabla sijamzaa mama yako. Mama yake yule kijana yule, kwamba kabla mama yako hajazaliwa, yani hajazaliwa, sisi swala la ibada hilo tunalijua. Mpaka anakufa msikitini hajaingia, anazunguka zunguka tu pale na mambo yake namna hiyo. Mzee mjanja mjanja, Mwenyezi Mungu amsamehe. Kwa hiyo ibada yake ya kuchonga jeneza na kupeleka miti msikitini. Allah anaweza akamsamehe bana, hashindwi. Hashindwi. Lakini nazungumza hii kwa njia ya mfano kwamba tuwache tabia ya kibri. Hata kama ni mwanao akikwambia baba hili halipo, hebu kaa chini tulia. Na wakati mwingine unaweza kumfukuza kiaina, unamwambia hebu sogea kidogo, nimechoka, tutazungumza. Ukamtafuta shekhe mtu mzima mwenye busara, mkakaa mkazungumza, kwa sababu watoto wakati mwingine nao hawana hekima bwana, anaweza akakukata juu kwa juu. Kwa hivyo, lakini usitumie kibri kusema wewe mtoto wewe, mimi kabla mama yako sijamuoa. Hayo yote ya mama yanahusiana nini kwenye hili? Amekueleza jambo la kheri. Tuwe kama mfano wa yule mama aliyenasihiwa na mwanawe zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuondoka kwake khilafa ya Abubakar Umar, zama za Umar, yule mama alichukua maziwa, yale maziwa zama za khilafa ya Umar. Na hili ni somo hata kwa mashekhe, natakiwa kufuatilia biashara watu wanavyofanya. Ukiona wanafanya sivyo, kuwaelekeza na kuwaonya. Umar alipiga marufuku swala la kuchanganya maji kwenye maziwa, maji kivyake, kwa sababu maji sana yajua mtu, maji ni maji, maziwa maziwa, kwa nini uchanganye? Basi Yule mama akaenda akachukua maziwa yale, katoto kadogodogo kale kabinti, kachukua na maji akaweka. Usiku amejificha yule mama, anasema lete maji, kaweka. Yule mtoto akamwambia, ya umma, ewe mama yangu, kad manaa amirul mu'minina, hili jambo amezuia, amekataza kiongozi wa waumini Umar ibn al-Khattabi, halifai. Mama jibu likamtoka tena la kiutu uzima, anamwambiaje mwanawe? Anamwambia aina Umar? Fi baitihi naim. Umar yuko wapi? Tukizungumza sasa hivi Umar yupo na mkewe huko amelala, hatuoni. Lakini yule mtoto kwa sababu kashiba imani, amejaa imani, akamwambia ya umma, in kana amirul mu'minin naim, akiwa huyo amirul mu'minin amelala, sawa, tunakubaliana. Fa aina Allah, Allah yuko wapi? Allah naye analala halali. Mama yule aliposikia nasaha zile kutoka kwa binti yake akamwambia oh, sawa, akaacha ile tabia. Tuwe hivyo, tuwe na tabia tukielezwa jambo kuandaa nyoyo zetu kupokea haki. Allah tabaraka wa taala anaeleza sifa nyingine, anasema wa khashya arrahmana bil ghaib. Mtu mwingine anayeonyeka ni mtu ambaye anamuogopa Allah kwa ghaibu, anamuogopa Allah kwa ghaibu. Bil ghaibi maana yake khafahu wa lam yara, anamuogopa Allah hali ya kuwa hajawahi kumuona. Jamani, dhambi kawaida yake huwa zinamsuta mwanadamu. Ukiona dhambi unataka kuifanya, unageuka kushotoni kwako na kuliani kwako, hakuna, una namna hiyo, hiyo ni dhambi hiyo. Sasa sehemu kama hiyo ambayo wewe unajua Allah hakuoni, ujue anakuona, lakini ghaibu pia ni sehemu ambayo hawakuoni watu, sehemu iliyojificha. Sasa mtu ambaye ana kawaida akiwa sehemu ambayo ya maficho anamkumbuka Allah tabaraka wa taala, huyu mtu ndiye ambaye ukimuonya anaweza akaelekea. Lakini kama kawaida yake yeye akitafuta sehemu haonekani, anamaliza yake, huyu bado ni shida. Tuandae nyoyo zetu, tuwe na tabia tukikaa sehemu ambazo zimejificha tumuogope Allah kama tunavyokaa sehemu ambazo zina watu. Lakini kuna watu wamezidi bwana. Kuna wengine akitaka ifanye dhambi ili ajisikie raha mbele ya watu. Sasa huyu amezidi, na kama kaifanya kwenye maficho huko, basi atoke pale ili ajisikie raha, aende mbele ya watu aambie, bwana sikiliza bwana, jana bwana Lailatul Madhi, usiku uliopita, fa'altu kadha wa kadha, nimefanya jambo fulani, nikafanya jambo fulani. Sataraka Allah, ndugu yangu, Allah amekustiri wewe na hilo ulilofanya. Limadha tukhbiru nnas, unawatangazia watu ili wakusaidie nini? Watu hawezi wakakusaidia chochote kama ulifanya madhambi yako miaka iliyopita. Wala tadhkur ayyama siba, usiwe na tabia ya kutaja masiku yaliyopita. Hasa wazee wangu, tulisema na sisi vijana tunayo nafasi kama umri umeenda, usiwe unasema masiku yaliyopita tu, yaseme kwa kheri, lakini wewe unataja zile shari tu bana, enzi zangu bana, ingekuwa enzi zangu. Tena mwingine mwezi wa Ramadhani anakwambia da, mzee mmoja alikaa sema, vijana nyie vipi bwana, mnazubazubaa mnawacha wanapita pita tu hawa, ingekuwa enzi zangu mimi. Sasa mzee, unachotaka wewe unataka yani kila anayepita tukamate tu. Yeye ndivyo alivyofahamu na ndivyo alivyoelewa kwamba nyie vijana mnazubazuba, ingekuwa enzi zangu bwana. Siku moja kuna wazee wawili walikuwa wanatambiana kwenye maasi. Mmoja anamueleza mwenzie, anamwambia, mimi dhambi niliyoifanya katika zina. Mzee wa kiume anasema kama litakuja gari fuso ile, si unajua lile fuso lile tandamu, anasema kama watachukuliwa wanawake wakajazwa kwenye lile fuso, wanajaa.
Mzee anazungumza, basi akatokea mwingine pembeni pale, mwanamke, kipindi cha Kampili, ile kampuni inaitwa Kampili, ilikuwa inatengeneza barabara ya lami ile ya kwetu Tanga kule. Sasa kipindi hicho huyo mama ndo balaa hilo limefumka. Hawa wanao sasa hivi wana act hawa wanaojiuzauza hawa, Mwenyezi Mungu awanusuru waache hiyo tabia. Na yeye ilikuwa kazi zake enzi hizo, ukimwi bado haujulikani duniani, fanya hayo mambo. Anasema wewe cha mtoto huna lolote wewe, fuso tu. Mimi dhambi zangu nikianzia hapa, ule mfano nikichukulia kwenye mji kama Mkata na Kabuku, sijui uchukulie kama labda Kongowe na sijui kama na feri, kitu kama hicho au karibu. Anasema waje wanaume wale, halafu wabandikane kama watu waliokaa foleni kwenye kupiga kura wale, au kuchukua msaada ule wa nini, kipindi kile wanapigia mfano masuala ya sukari, ile kuweka foleni ya kwenda dukani kuchukua sukari, wabandikane mume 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 mume. Anasema wanatoka kama vile Mkata mpaka Kabuku. Inna lillahi. Sasa wewe ulishafanya hayo madhambi miaka iliyopita, leo unamtajia nani? Tuache tabia hiyo. Wengine anasema fulani nimemuua mimi, unichezei bwana, wewe ukinikalia upande mimi naua tu. Sasa shekhe, hayo yote ya nini? Wa khashiya arrahmana bilghaib, akamuogopa Allah akiwa katika ghaib. Allah anasema fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim, watu kama hao ndio uwabashirie hao kupata msamaha wa Allah. Watu ambao wana tabia ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, wameandaa nyoyo zao kwa ajili ya kupokea haki, wakawa wao wanamuogopa Allah kwa ghaib. Fabashirhum bimaghfiratin, wape bishara ya kupata msamaha, wa ajrun kabir, na malipo yaliyokuwa makubwa sana watayapata mbele ya Allah tabaraka wa taala. Insha Allah, Allah tuwafikishe tuweze kuchukua hizi sifa tuzifanye kuwa ni sehemu ya maisha yetu. Yanayozungumzwa ni machache, lakini niwaambie, peponi mtu anaingia kwa jambo moja, sio mawili wala matatu, moja, kwa sababu kinachotakiwa ni kupata radhi za Allah tu. Lile.